Kusanya pesa zote za ulimwengu wote,
So that there was a mountain of money. A mountain of money.
ili tukatengeneza hata mlima wa pesa, yani mlima wa noti.
And you said to me,
Halafu ukaniambia,
"Brian, you can have this money,
"Brian, tunakupa pesa hizi zote,
or you can have this relationship with Christ."
umwache Yesu ama ubakie na uhusiano wako na Yesu ukose hizi pesa.
But you can't. The owner is a local African.
Akaniambia anayemiliki ile hoteli ni mtu tu wa hapa hapa tu Tanzania.
And 5 months after this hotel was finished,
Na karibia miezi 5 baada ya ile hoteli kufunguliwa, alifariki mwenye nayo.
he died. He had all that money.
Alikuwa na pesa hizo zote,
He built this grand hotel,
amejenga hoteli yote nzuri,
and he died.
na baada ya kuimaliza na kuifungua akafa.
And let me tell you something.
Wacha niwaambie jambo jioni ya leo.
The minute that he breathed his last breath,
Tangu dakika ile alipopumua pumzi yake ya mwisho,
that hotel could not help him.
ile hoteli haiwezi kumsaidia tena.
His money could not help him.
Pesa yake isingeweza kumsaidia tena.
The minute that he died,
Tangu dakika ile alipopumua pumzi yake ya mwisho,
the only thing that matters
jambo lililobaki la muhimu kwake
Jamani.
is, does he have this personal relationship with Jesus Christ?
Bwana Yesu asifiwe.
ilibakia ni je, amekufa akiwa na
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
uhusiano na Yesu?
Nzuri za siku.
Nzuri.
Basi
Jamani, nazidi kunenepa.
Do you have this knowledge of Jesus?
Kaka.
wacha nikuulize jioni ya leo, je, una ufahamu huu na Yesu?
Kwa nimepita huko hapa hapa.
Mimi
Do you just know about
Umeniona?
yaani mimi
him?
Je, unajua habari zake
napenda kuangalia watu wenye shape. Yaani watu mwenye shape lazima nimwangalie,
Like I knew President Magufuli?
kama nilivyo tu jua habari za
nimwangalie.
Ko.
Magufuli chuchu,
Na mimi ukanizumu.
Or do you know him
Nikakuzoom ndo mbona hichi kichoko cha
au unamjua
like I know my wife?
face.
kama vile nilivyo na uhusiano na mke wangu?
Bwana kijiji, Amina, habari ya uzima.
You have a relationship with Jesus.
Una uhusiano na Yesu Kristo,
Mama, karibu uraiani.
You're in his
Sijakukaribisha ujue.
uko katika familia yake,
Asante.
You're a child of God.
wewe ni mwana wa Mungu,
Hapa nimepewa kazi ya kurekodi, sasa sijui na rekodije.
You're going to live
unaenda kuishi pamoja naye
Labda ukasimame pale
in heaven
katika mbingu,
kwenye tent pale.
where he lived.
Hapa nafika nimeomba tu kupita nikaambiwa
mahali anapoishi.
Let me tell you, if you don't have that,
dada unapita, unasimama.
Wacha nikwambie, kama hauna hiyo,
Nikaogopa na kuogopa.
if you don't have that,
Wapi?
kama hauna hiyo,
Si hapo hivi.
I don't care if you become the richest person
Labda ukasimame pale. Maana sisi huko hatuna shida kumwona mzungu, tunasikiliza tu.
sitajali kama hata ungelikuwa ni tajiri wa ulimwengu wote
in Tanzania.
Pole.
hapa Tanzania,
Namuona bwana shemeji.
It will be garbage.
itakuwa ni kama mavi tu,
Tupo tunatazamana kwa macho ya kuita.
It'll be nothing
itakuwa ni bure,
because you don't have Christ.
Mnaangaliana kwa mbali.
kwa sababu hauna Yesu katika maisha yako.
Mungu wangu.
The second thing he gained,
Jambo la pili alilolipata,
he said, when I met Christ,
Ngoja nirekodi kidogo eti
akasema nilipokutana na Kristo
I gained a new righteousness.
nikuachie mtumishi wangu.
nilipata haki mpya,
Not a righteousness that comes from keeping the law,
Kaa na huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Lydia, sawa?
sio haki itokanayo na kuishika sheria,
but a righteousness that comes from God
Njoo kae hapa.
bali ile haki itokanayo na Mungu kwa njia ya imani.
through faith. You see, Paul did not say,
Na Paulo hasemi kwamba
before I got saved,
kabla sijaokoka kwamba sikuwa na haki.
I wasn't righteous. He didn't say that.
Hasemi hivyo.
He said, before I met Jesus in front of that tomb,
Wakavingirisha jiwe kubwa juu ya mlango wa lile kaburi.
and on the third day
Lakini siku ya tatu
of his dead body being in that tomb,
mwili wake ukiwa ndani ya lile kaburi,
some women went there very early in the morning
wanawake wakaenda kule asubuhi ili waupake mwili wake mafuta.
to anoint his dead body with plaster.
Kwa hiyo kwaya zote zimeimba.
And when they got to the grave,
Walipofika pale kaburini,
Kwaya nyingine za
the Bible says that the stone had been rolled away.
Biblia inasema wakakuta jiwe limekwisha kuvingirishwa pembeni,
ile iliyovaa sare hiyo kwaya nyingine ya wapi?
And there was an angel seated on the rock.
Ile kule
na alikuwepo malaika amelikalia.
And the angel said to the women,
Kisha malaika akaambia wale wanawake,
Church of God.
why do you seek the living among the dead?
kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa?
Wewe mbona hujavaa sare?
Jesus is not here.
Kwani
Yesu hayuko hapa, amefufuka kutoka kwa wafu, amefufuka kutoka kwa
He's risen from the dead. He's risen from the dead.
wewe
wafu.
And you know what the Apostle Paul said?
mlikuwa mjui kwa nini?
Na unajua Mtume Paulo anasema, tangu nilipookoka, tangu nilipokuja kwa Yesu, nilipata uwezo mpya, nguvu ile ile
He says, when I got saved, when I came to Jesus, I gained a new power. The very power that raised Jesus from the dead.
iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
Can I tell you something?
Unataka nikwambie jambo jioni ya leo?
You remember the story I just told you?
Unakumbuka hadithi ambayo nimekueleza
President of Tanzania
kuhusu rais wa Tanzania
gets sick.
akiugua,
The most powerful man in this country.
mtu ambaye ndiye alikuwa mwenye nguvu na uwezo wote katika nchi,
He gets sick with his heart
lakini akaugua moyo wake,
and he died.
bahati mbaya akaondoka akafa.
The most powerful man in Tanzania,
Mtu aliyekuwa na nguvu na uwezo kuliko mtu yeyote Tanzania, lakini anakufa.
and he died. And me,
Na mimi mwenyewe
at almost the very same day,
karibiana na siku ile ile tu alipofariki,
with almost the very same problem.
kwa tatizo lile lile alilokuwa nalo yeye.
And I'm not a president.
Na ukumbuke mimi sio rais,
I'm nobody.
mimi sio mtu yeyote,
But I lived
lakini Mungu akakubali mimi niishi
and he died.
na mwingine aondoke.
I lived
Ninaishi
and the president of Tanzania died.
alafu mimi nisiye chochote ninaishi, alafu aliyekuwa rais na mkuu anaondoka.
Can I tell you why?
Unataka nikwambie kwa nini?
Can I just be honest with you?
Unataka niwe mkweli kwako?
The reason I live
Sababu inayonifanya ninaishi
is because the power,
ni kwa sababu ya nguvu, ile nguvu, ile nguvu
the power, the power that raised Jesus from the dead
iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu iko katika maisha yangu.
is in my life. When I got saved,
Nilipookoka,
the same power
nguvu ile ile iliyomwijia Paulo ndiyo nguvu iliyokuja kwangu.
that came to Paul came to me. And if you will get saved,
Na kama utaokoka, utapata ufahamu mpya,
you'll get a new knowledge, not just an intellectual knowledge
sio ufahamu wa kiakili,
of who Jesus is,
hapana, ila wa moyoni wa Yesu Kristo ni nani.
but a personal relationship.
Yaani nazungumzia ule uhusiano wa binafsi.
You'll get a new righteousness,
Utapata haki mpya,
not a filthy human righteousness,
sio haki hii chafu itokanayo na wanadamu na sheria,
but the righteousness of God
lakini ile haki itokanayo na Mungu kwa njia ya imani, inayotokana na imani.
that comes through faith. If you'll give your life to Christ,
Kama utampa Yesu Kristo maisha yako, ukaja kwa Yesu Kristo,
if you'll come to Jesus, He will give you the power,
atakupa nguvu, nguvu ile ile
the same power that raised Jesus from the dead.
iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Now you say, Brian,
Na sasa unasema, Brian,
why do I need that power?
hiyo nguvu nayo mimi naitaka ya kazi gani?
Because you're going to die.
Ndugu zangu, ni kwa sababu na wewe siku moja utakufa.
You need that power
Unahitaji nguvu ile
because you're going to die.
kwa sababu na wewe siku moja utakufa.
Every person on this ground,
Kila mmoja aliyo katika kiwanja hiki, ndani ya miaka michache, yawezekana atakuwa kaburini.
within a few years, will be in the ground. You're going to die.
Utakufa, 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 siku moja utakufa.
You're going to die. You're going to die. You're going to die. And they're going to dig a hole and throw your body in that hole.
Na watachimba shimo na mwili wako atautupa ndani ya lile shimo, halafu ataweka udongo juu yake.
Cover you up with dirt. And let me tell you something.
Na wacha nikwambie jambo jioni ya leo,
It won't matter how much money you have.
haitajalisha ulikuwa na pesa nyingi kiasi gani,
It won't matter how much education you have.
haitajalisha ulisoma elimu kiasi gani,
It won't matter how nice your clothes are.
wala haitajalisha unavaa vizuri kiasi gani,
It won't matter how important your job is.
wala haitajalisha una kazi nzuri kiasi gani,
It won't matter how big a house you live in.
wala haitajalisha unaishi kwenye nyumba kubwa kiasi gani.
When you die, when you die, and they put you in that ground,
Utakapokufa, utakapokufa wakakuweka ndani ya lile shimo,
there's only one thing that's going to matter.
kuna jambo moja litabakia ni la muhimu tu.
Do you have the power?
Hivi unayo nguvu?
Do you have the power?
Hivi unayo nguvu?
Do you have the power in your life that raised Jesus from the dead?
Hivi unayo nguvu katika maisha yako iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu?
And if you do, the Bible says there's coming a day
Na kama unayo, Biblia inaniambia kwamba inakuja siku moja
when Jesus is going to split the eastern sky.
Yesu atakapoonekana mawinguni na mwaliko mkuu wa malaika,
And the trumpet of God is going to sound.
na tarumbeta itapigwa,
And the dead in Christ,
na wale waliokufa katika Kristo, na wale waliokufa katika Kristo, Wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa, watamlaki mawinguni.
and the dead in Christ, and the dead in Christ are going to rise and meet him in the air. You know why they're going to rise?
Unajua kwa nini watafufuliwa?
Because they've got the same power
Kwa sababu wana nguvu ile ile
that blew the stone away from Jesus' tomb.
ambayo ilivingirisha jiwe kutoka kwenye kaburi la Yesu.
Let me ask you.
Mimi nataka nikuulize,
This is our last day of crusade.
leo hii ni siku yetu ya mwisho kwenye mkutano huu,
It's our last invitation.
na utakuwa ni mwaliko wetu wa mwisho kwenye mkutano huu.
It's your last chance to come to Jesus.
Ndiyo nafasi yako ya mwisho ya kuja kwa Yesu kwenye mkutano huu.
Let me ask you,
Mimi nataka nikuulize,
how do you know Jesus?
unamjuaje Yesu?
Do you know Jesus like I knew President Magufuli?
Unamjua Yesu kama nilivyojua habari za Rais Magufuli?
You knew about him?
Unajua habari zake?
Or do you know Jesus
Au unamjua Yesu
like I know my wife?
kama ninavyomjua mke wangu?
You have a relationship with Jesus.
Kwa maana ya kwamba una mahusiano na huyo Yesu.
You're a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Let me ask you,
Wacha nikuulize,
if you died right now and you stood before God,
kama ukifa leo na ukasimama mbele za Mungu sasa,
what kind of righteousness would you be clothed in?
utakuwa umefunikwa katika haki ya namna gani?
Human righteousness,
Haki ya kibinadamu ipatikanayo kwa sheria
which looks like filth,
ambayo inaonekana ni uchafu,
or would you be clothed in the righteousness of Jesus Christ?
au utakuwa umevalishwa haki itokanayo na Kristo Yesu?
Let me ask you,
Mimi nataka nikuulize,
if your day to die
kama ukifa leo,
was today,
jana
and they put you in that ground
wakakuweka katika shimo hapo kwenye udongo,
and covered you up with dirt,
wakakufunika na kile kifusi cha udongo,
do you have the power in your life
katika maisha yako unayo nguvu
that raised Jesus from the dead?
iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu?
If you don't,
Na kama hapana,
you're in for an eternity of death.
basi upo kwenye hatari ya kufa milele.
But you know what Jesus said about those that come to him?
Lakini najua Yesu alisemaje juu ya wale watakao kuja kwake?
Jesus said, those that come to me
Yesu alisema wale watakao kuja kwangu hawafi,
never die. Never die.
hawafi kamwe.
You say, but Brian, if they put you in the ground,
Sasa anasema Brian, kama watakuweka kwenye shimo, si unakuwa umekufa?
you're dead. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
No, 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 no. No, no. Hey, I'm saved.
Mimi nimeokoka,
I have the power that raised Jesus from the dead.
ninayo nguvu iliyomfufua Yesu ndani yangu.
When they put me in that ground,
Wakiniweka kwenye lile shimo,
don't you think that I'm dead?
wewe usidhani eti nimekufa.
I'm like the little girl. I'm like the little girl
Nitakuwa kama msichana mdogo
that in the Bible,
ambaye anasoma katika Biblia,
Jesus raised her from the dead.
ambaye Yesu alimfufua alipokuwa amekufa.
Do you remember that story?
Mnakumbuka hiyo hadithi kwenye Biblia ya huyo binti?
A precious little 12-year-old girl.
Mtu akaenda na binti yake.
A precious little 12-year-old girl died.
Huyu binti wa miaka 12 mdogo akafa.
And can you imagine how destroyed her parents were?
Na unaweza kudhani jinsi gani wazazi wake walikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa,
How sad the family was?
jinsi ambavyo familia ilikuwa imejaa huzuni,
Everybody in the town had gathered around the house
na kila mmoja katika mji walikuwa wamekusanyika pale kwenye nyumba
because this girl had died.
kwa sababu huyu binti alikuwa amefariki.
And they had in all of Tanzania.
Na hata ukaonekana kwamba wewe ndio mtu mzuri kwa Tanzania nzima, halafu ukafa na ukasimama mbele za Mungu,
And you die. And you stand before God. When he looks at you,
kisha akikuangalia, unajua anaona nini?
you know what he's going to see? Filth.
Anaona kama mavi, anaona kama mavazi ya machafu.
Filthy rags. Do you know what filthy rags look like?
Unajua mavazi machafu yanafananaje?
I always wear these leather boots.
Mara nyingi huwa anavaa hizi buti za ngozi,
It's what I like to wear.
Ndizo mara nyingi wanapenda kuvaa,
But it's not good for Tanzania.
lakini kimsingi sio nzuri kwa Tanzania kivile,
Because every day
kwa sababu kila siku
I walk in this dirt
ninatembea katika vumbi na katika tope,
and this mud, and if it's dry,
na kama hali ya hewa ni ya ukame,
I walk in the red dust.
ninatembeaga kwenye vumbi ni nyekundu ajabu.
And every day when I get back to the hotel,
Kwa hiyo kila siku ninapofika kwenye hoteli
my shoes are dirty.
najikuta viatu vyangu ni vichafu, kumbe kule hakuna vumbi.
And I have a rag
Na si kwamba nina nguo chafu.
in my hotel,
Katika hoteli
and I use that rag for one thing.
huwa nina kitambaa ambacho ninakitumia kwa jambo moja tu.
Every day I clean my boot.
Kwa hiyo kila siku nikifika hotelini, kile kitambaa kazi yake ni kupangusia viatu vyangu.
Can you imagine what that rag looks like?
Hebu sasa fikiria hicho kitambaa kinafananaje.
Can you imagine how dirty that rag is?
Hebu fikiria sura ya hicho kitambaa ninachotumia kupangusa vumbi.
If you die
Leo hii kama ukifa ukasimama mbele za Mungu
and you stand before God and all you have
na ulicho nacho tu ni ile haki itokanayo na matendo ya kibinadamu,
is human righteousness, God is going to look at you
Mungu atakutazama
and you're going to look like that rag.
na utaonekana ni kama kile kitambaa kichafu mbele zake.
That's how God is going to see you,
Hivyo ndivyo Mungu atakavyokuona,
because that's how he sees
kwa sababu hivyo ndivyo anavyotuona, anavyoona matendo mazuri ya kibinadamu.
human righteousness. And Paul says, before I got saved,
Na Paulo anasema kabla sijaokoka, kabla sijakutana na Yesu, nilikuwa na haki,
before I met Jesus, I had a righteousness. But it was a righteousness that comes from keeping the law.
lakini ilikuwa ni haki iliyotokana na kutunza sheria.
He said, but when I met Jesus,
Lakini tangu nilipokutana na Yesu,
I got a righteousness that comes from God
nimepata haki mpya itokanayo na Yesu Kristo kwa njia ya imani.
through faith. In fact, there's a passage of scripture
Na kuna maandiko yanasema mahali katika kitabu cha Wakorinto
in the book of Corinthians that describes this.
ambayo
It says this: when a person gets saved, when a person comes to Christ,
inasema hivi, mtu anapookoka, mtu anapokuja kwa Kristo,
this is what God does.
hivi ndivyo Mungu anavyofanya.
I come to Christ.
Ninakuja kwa Kristo
He takes my human righteousness
na yeye anaichukua ile haki yangu ya kibinadamu
that looks like filth.
ambayo mbele yake inaonekana kama mavazi machafu,
He puts it on Jesus.
anaimvalisha Yesu,
And he takes the perfect righteousness of Jesus
alafu anaichukua ile haki ya Yesu iliyo kamilifu anainivalisha mimi.
and he puts it on me. And then, when I die and I stand before God,
Na kisha ninapokufa nikasimama mbele za Mungu,
I'm not clothed in my human righteousness,
ninakuwa sijafunikwa na yale matendo mazuri ya kibinadamu,
but I'm clothed in the righteousness of Jesus.
bali ninakuwa nimevalishwa ile haki ya Kristo Yesu,
I'm telling you,
haki mpya.
I got God's righteousness
Nalipata haki tokayo kwa Mungu ambayo inapatikana kwa njia ya imani.
that comes through faith. Now, why is it important
Kwa nini sasa ni muhimu sana
that you get this new righteousness?
kwamba wewe upate haki hii mpya?
Why is it important
Kwa nini ni muhimu sana
that you get this righteousness of God?
kwamba upate hii haki ya Mungu?
I'm going to tell you.
Nataka nikwambie,
Do you remember yesterday?
unakumbuka siku ya jana
I preached about judgment.
nilihubiri habari ya hukumu,
I said one day we're going to die.
nikasema siku moja tutakufa,
And every person that dies
na kila mtu anayekufa
is going to stand before God in judgment.
atasimama mbele za Mungu katika hukumu.
Now let's say that you died right now,
Na sasa hebu niseme, ikitokea ukafa sasa
and immediately you went before God,
na dakika ile ile ukasimama mbele za Mungu
and he's seated on his judgment seat,
na yeye akaketi kwenye kiti chake cha hukumu, na wewe ukasimama mbele zake,
and you're standing before him, and you've either got human righteousness
je, utasimama ukiwa unajihesabia ile haki ya wanadamu
or you've got the righteousness of Christ.
au utakuwa na haki ipatikanayo katika Kristo Yesu?
Let me tell you what's going to happen if you have human righteousness.
Wacha nikwambie kitakachotokea utakapokuwa na ile haki ya wanadamu.
Let's say you're the best person in this crowd.
Kwa mfano tuseme katika umati huu wewe ndiye mtu mzuri kuliko wengine wote kwa matendo.
Let's say you're the best person in Tanzania.
Labda tuseme wewe ndiye mtu mzuri kwa Tanzania nzima.
You keep the laws.
Kwa mfano unaishika sheria ya nchi, unafanya kazi kwa bidii,
You work hard. You look after your family and children.
unaitunza familia yako na watoto wako,
You don't break the law.
wala hauvunji sheria yoyote.
You're religious,
Ni mtu wa dini, lakini haumjui Yesu Kristo,
but you don't know Christ. You don't have this relationship with Jesus.
wala huna uhusiano huu na huyu Yesu tunayemzungumza.
And you die, you stand before God in judgment,
Alafu ukafa, ukasimama mbele za Mungu kwa ajili ya hukumu,
and you're clothed.
alafu mavazi yako
You're clothed in all of your good works.
ambayo ni sawasawa na matendo yako yale mazuri,
All the good things that you did on this earth.
vile vitu vizuri ulivyovifanya ukiwa hapa duniani,
Best person in Tanzania.
yule mtu mzuri kuliko wengine Tanzania,
When God looks at you,
Mungu anapokutazama ataona nini?
what is he going to see? You know what the Bible says?
Unajua Biblia inasemaje?
That the best human righteousness
Kwamba hata kama ni matendo mazuri kiasi gani ya kibinadamu,
is like filthy rags
mbele za Mungu ni kama mavazi yaliyo machafu mbele za Mungu.
before God. So if you have human righteousness,
Hata